Ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia Sarah Lengaapati ambaye ni afisa wa afya nyanjani wa kujitolea huko Samburu. Sara hutoa huduma za tiba shifa kwa wagonjwa haswa walioshindwa kufika hospitalini, huku akiwa tumaini kwa wagonjwa wengi ambao wametelekezwa na jamaa zao kwenye hospitali. Ni kutokana na juhudi hizo za kujitolea ambapo hii leo tunamvisha taji la Mwanamke Bomba.
Kwa majina ninaitwa Sarah Lengaapati. Mimi ni mhudumu wa kujitolea. Ninafanya palliative care kwa wagonjwa. Ninaamka asubuhi, ninaelekea County Referral Hospital. Ninasaidia wagonjwa walio mahali pale. Na usaidizi ambao mimi napeana ni kusafisha wagonjwa ambao hawajiwezi, kufeed na pia kuosha vidonda. Na ninapotoka mahali pale, ninaendeleza hizo huduma zangu kwa village huko ndani ya vijiji. Hapo pia nafuatilia wale wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa na wakakuwa discharged. So naendelea na kule nione wanaendelea aje, kama wamebadilika ama ninawarudisha hospitali. Katika hospitali hii ya FAUS pia ninashughulikia wale wagonjwa kwenye mawodi, wale ambao hawajiwezi, nikiendelea na kuwasaidia hiyo kusafisha na pia kuwaosha vidonda. Kile kilinichochea kuanza hii kazi ni ninapoona vile hawa wagonjwa wanavyoteseka. Kama vile tuseme mgonjwa amekuja hospitali, ameletwa na Good Samaritans, hana mtu ambaye anamshughulikia. Ninaingilia kati niwe kama caretaker. Ninamshughulikia, nachukua hiyo part ya caretaker, ninahakikisha ako sawa kama wale wagonjwa wengine. Changamoto ambazo nakumbana nazo ni jinsi ambavyo nitafikia wagonjwa wote. Wanapotoka kutoka kwa hospitali, wanaelekea sehemu mbalimbali ya kaunti ya Samburu. Wakati huu ninaweza fikia wale wako tu karibu na town na karibu na hospitali. Wale wengine sitaweza kuwafikia. Kuna hiyo umbali, natembea distance. Na pia ninapofika mahali pale, kando na kujua mgonjwa anaendeleaje, hakuna chakula mahali pale. Wako na njaa, mgonjwa anatarajia kuna kitu unamletea, na hapo ndio ninaona kama kuna ugumu, because hata kumeza dawa bila chakula ni changamoto kubwa sana. Mwanzo kabisa ninatoa maybe shukrani zangu kwa wale ambao wamenisaidia so far. Kuna wale wamenisaidia kama hospitali ya kibinafsi ya FAUS, wamenikuwa wakinipatia diapers ambao nafunga hao wagonjwa, wananisaidia maybe na painkillers wakati naenda huko kwa vijiji, ninapeleka kwa hao wagonjwa. Pia wananisaidia mpaka na dawa. Kuna wakati mwingine huko hospitali ya County Referral kuna dawa ambazo zinakosa, mgonjwa anaambiwa enda kanunue. Kile ambayo ninawahimiza wale wote wanaonitazama, well wishers popote walipo, na hiyo kazi ambayo wanaona ninafanya, kuna hiyo changamoto ya hawa wagonjwa kukosa chakula. Kama kuna yeyote ataweza jitokeza, food supply, anakaribishwa.
Esakitae akimuj ibore nisaki ainakin iyong.
Tunaishi maisha ya kuhamahama. Wakati kuna ukame, tunahama. Ni vigumu sana kuishi na bedridden patient ama kuhamahama na mgonjwa ambaye ako bedridden. Mimi nikiona huko mbele, ikiwa inawezekana ni kuwe na home-based care center, mahali ambapo such patients wakitoka hospitali tuwapeleka mahali pale for care, na wakiwa sawa wanapelekwa manyumbani kwao.
Usisumbue. Ndio unasikia?
Mi imenipokea kwa njia iliyo sawa kabisa. Hata ninapotembea katika vijiji wananiita, wananionyesha wagonjwa ambao sikuwa nimefahamu mahali wanakaa. Pia wako na namba zangu za simu. Wanapopata shida wanatumia madaktari wa nyumbani kunipigia, ili ikiwezekana maybe ni wa connect na ambulance ama ni wa connect na msaada ingine yoyote. Lakini haswa mimi kuna kitu wanafanya hapo majumbani, nikipata mgonjwa hajaienda hospitali na hakikisha amefika hospitali. Hakuna mgonjwa ambaye nitahudumia na hajafika hospitali iwapo ni mgonjwa, kwa sababu kati ya wagonjwa pia kuna wazee. Kuna wazee ambao they are just elderly na hawana ile maybe kukula lishe bora hakuna. Binadamu kawaida unafika mahali unakufa moyo, kwa sababu kuna wakati Unaenda pia wewe kibinafsi maisha yako unaishiwa hata kwa nyumba, we mwenyewe hiyo chakula ambao unataka wengine wapate, we mwenyewe huna.